Wajawazito waliojifungua usiku wa mkesha wa kuamkia tarehe 25 ya sikukuu ya Krismas katika wodi ya wazazi ya hospitali ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamewashukuru wauguzi na matabibu kwa ukarimu waliouonyesha katika kuwahudumia kwa kujifungua salama na kuiona sikukuu. Wakizungumza hospitalini hapo, wamesema kuwa suala la kujifungua kila mmoja anafahamu lolote linaweza kutokea, na wakati huo wasimamizi ni wauguzi na madaktari, hivyo hawana budi kuwashukuru wote walioshiriki.
Nashukuru madaktari, pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimejifungua salama ya kawaida.
Nashukuru Mungu nimepokelewa vizuri, nimejifungua salama. Namshukuru Mungu mtoto wangu katolewa salama. Nawapa hongera. Nawapongeza kwa kumzalisha salama.
Afisa muuguzi msaidizi wa hospitali ya mji wa Handeni Aziza Zuberi ametoa shukrani kwa wateja wao kwa kuonyesha kuridhishwa na huduma zao na kueleza kuwa wataendelea kuboresha huduma ili kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi.
Wamejifungua wakina mama wanne, wote wamejifungua njia ya kawaida. Wawili wamejifungua watoto wa kike na wawili watoto wa kiume. Tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, wote wanne wamejifungua kawaida, hakujakuwa na shida yoyote na sasa hivi wako salama kabisa.
Watoto wanne wamezaliwa usiku wa mkesha wa Krismasi wilayani Handeni mkoani Tanga, wakiwemo wawili wa kike na wawili wa kiume. Ni wakina mama waliojifungua kwenye mkesha wa sikukuu ya Krismas hapa wodi ya wazazi hospitali ya mji wa Handeni mkoani Tanga, wakitoa shukrani kwa wauguzi na madokta wa hospitali hii kwa kuwapa huduma bora. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.